Assalamu alaikum, karibu kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo nitaelekeza jinsi ya kukata hafu ya juu au kipande cha juu ambacho kina mkono mmoja. Hili ni ombi la mpenzi mtazamaji, kwa hiyo jinsi ya kukata kwake, kwanza unatakiwa uwe na kipande cha mbele cha kwangu hicho hapo. Ukihitaji jinsi ya kukata kipande hiki, tafadhali niandikie chini ya comment. Baada ya kuwa na kipande hiki, kinachofuata utagawanya mstari wako wa kwapa mara mbili. Kwa hiyo 3.5 utaigawa mara mbili ambao ni 1 3/4, na utaweka shape ya kwapa kama ambavyo unaniona mimi naiweka. Baada ya kuweka shape ya kwapa, kinachofuata utakata. Baada ya kukata, sasa kinachofuata utaweka shape ya huo mkono ambao tutaondoa kipande kimoja cha mkono na kubakisha mkono mmoja. Utatoa shape yako kuanzia hapo ambapo tumekunja, kwa hiyo utatoa shape hadi pale tulipokata kwapa. Baada hapo, kinachofuata utakunjua kipande chako kama hivyo, na baada hapo utakata hiyo sehemu ambayo tumeweka alama, utakata kama hivyo. Baada ya kumaliza kukata kama hivyo, kwa hiyo unakiona kipande chetu kipo sawa na picha inayoonyesha kwenye hiyo gauni. Sawa. Baada hapo sasa kuna kimkanda ambacho kimewekewa hiyo kala. Kukipata kimkanda hicho, utarejesha kipande chako cha mkono, na baada ya kurejesha utapima urefu wa hicho kipande ambacho urefu ni inchi 2. Kwa hiyo kukata hicho kimkanda cha hapo kwenye mkono, utachukua kitambaa chako utakunja mara mbili kama ambavyo naonyesha, na baada hapo utapima urefu ambao urefu utakuwa ni inchi 2, utajumlisha na nusu inchi ya kushonea, na kwa upande wa upana utakuwa inchi 2. Baada ya kupata hivyo, utakunja kama ambavyo naelekeza. Utakunja nusu inchi kama hivyo, na upande wa pili utakunja nusu inchi, na baada hapo utapata kipande chako kama hivyo, utashonea sawa. Baada ya kushonea, utachukua kipande chako ambacho umeshakata kipande cha mbele kama hicho. Wakati wa kuja kushona utakuja kushona kama hivyo, kwa kitakuwa ni kipande cha mbele na nyuma sawa. Baada ya kuona kipande cha mbele, sasa twende tukaone jinsi gani unakata kipande cha nyuma. Kipande cha nyuma tayari mimi cha kwangu nimeshakata, nitaelekeza tu jinsi gani ya kukata cha kwako. Kwa kipande cha nyuma tofauti yake ni kwamba ni zipu tu, yani kipande cha nyuma kitakuwa na sehemu ya zipu. Kwa kwanza utatoa inchi 1 ya zipu kama tunavyotoa kawaida kwenye kukata half. Hiyo ni inchi 1 ya zipu kwangu mimi, na baada ya kufanya hivyo utanyoosha mstari wako wa zipu ili kurekebisha shingo ya nyuma, kwa sababu shingo ya mbele na nyuma inakuwa tofauti. Shingo ya nyuma inakuwa ndogo, ya mbele inakuwa ndefu. Kwa shingo ya nyuma utaweka inchi 1 kama hivyo, na baada hapo utarekebisha shingo yako. Baada ya kurekebisha, utachukua hafu yako ya kipande cha mbele na utatoa kopi. Baada ya kukata kipande chako cha nyuma kitaonekana kama hivi, na hivi ndivyo inavyokatwa hiyo hafu ya juu ambayo haina mikono. Usisahau kulike video zangu. Asante.